Nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana. Asanteni sana watu wa Nakuru, na nimesikia Your Excellency kuna mtu ameongea hapa akasema mlikuja hapa mkasema mkichaguliwa mtarudi kuambia watu wa Nakuru asanti. Tafadhali utupange turudi hapa tuambie watu wa Nakuru asanti. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mukami, Maendeleo Mashinani. Sasa wacha niwaletee Mheshimiwa Oscar Sudi.
Watu wa Nakuru muko? Mambo? Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Mtachagua Susan? Susan ni gavana wetu kabisa. Unajua ule Lee ni rafiki yangu sana, na huyu Susan ni rafiki yangu zaidi, lakini vile Lee amehama sasa kwenda kwa ile kona nyingine, Your Excellency, unajua mimi najua maneno vile inaendanga. Huyo Lee utamtafutia kachaman fulani tu hapo after 2022, si ndio jameni? Kwa sababu ni rafiki yangu, mimi naombea hiyo, lakini kiti ya gavana imeenda wapi? Ya mwisho. Watu wa Nakuru msikie kwa umakini. Uhuru Kenyatta na William Ruto wakati walikuja hapa Nakuru na wakatuambia sisi wote tukutane, tulikuja kwa sababu ya neno moja ya kwamba Kenya hii hatutawahi sosana tena. Kenya hii hatutawahi pigana tena kwa sababu ya uchaguzi. Si ni ukweli? Na ndio mimi nataka niwaambie leo. Saa zingine hata mimi nakuanga na hasira kidogo. Lakini mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta penye hako. Kama kuna credit ataenda naye nyumbani, ni ile alikuja hapa Nakuru akatukutanisha sisi wote na akasema hatutawahi pigana tena. Na mimi nataka nikwambie Your Excellency, hata wewe unaenda kuchaguliwa. Kukuwa rais utakuwa rais. Lakini wakati ya kufunga virago kwenda nyumbani, utuwache hata sisi naye tuendeleshe hiyo maneno. Unajua watu wengi wanafikiria, unajua mimi nilikuwa naambia Ichung'wah hapa ati kwa sababu yeye ako na degree. Nilikuwa namwambia hata mimi nimebakisha mwaka mmoja tu nikuwe na kadigrii yangu. Ndio baada ya William Ruto kwenda nyumbani sisi tuendelee na hiyo maneno. Na ndio mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Nakuru na msikie kwa umakini. Hiyo maneno ya kina Mungai, ya kina nani, ya kina nani, mkae macho. Hatuwezi kukubali kupoteza maisha ama kurudi kwa ujinga ile ya zamani. Na huwa mimi naambia watu wa Eldoret, eli tukule chumvi na ugali, lakini tuwe na nini? Na amani. Unajua hao wanakasirikanga na sisi sana. So uliona wale wadosi walikuwa wanasanya juzi billions. Ati wanatafutia Tinga billions. Sasa sisi tukikaa chini watu wa 3,000 tatu kama nyinyi na mimi, unajua hata mimi niko na historia mrefu, siwezi sema leo. Wanakasirika. Unajua hata ule baba si ati ajui William atamshinda. Anajua. Lakini unajua ana biashara nyingine, hiyo ndio biashara yake. Mwenyezi Mungu awabariki, mkae na amani na mjue sisi ni kitu moja katika taifa la Kenya. Asante sana.